Kwa kweli nitawahamasisha manispaa nyingine waje kujifunza hapa Songea. Kwa hiyo mmefanya vizuri kwamba mliona umuhimu wa halmashauri yenyewe ya manispaa kuchangia fedha za kituo cha afya kwa ajili ya wananchi hao. Lakini tunawapongeza pia uongozi wa mkoa kwa usimamizi makini na chama chetu kwa ufuatiliaji. Mvitumie vizuri, mhakikishe matengenezo yanafanyika ipasavyo. Dawa zinazoletwa ziwahudumie wananchi hawa. Najua huko kwingine, najua Waangoni ni waaminifu. Huko kwingine unakuta dawa zinaletwa kwa hospitali kama hii, alafu zinaishia kwenye maduka binafsi. Tafadhali tusiyasikie hapa Songea. Mnafanya kazi nzuri sana, na Mama Samia amesema hata waacha. Kwa hiyo kwa upande wa serikali, ndugu zangu, nataka kuendelea kuahidi kwamba kazi yetu ya kuboresha sekta ya afya tutaisimamia. Kuna mtu haugui? Nani hajawahi kuugua kabisa? Kama wewe hujaugua, si ndugu yako ameugua? Kwa hiyo ni sekta nyeti na tutaendelea kuisimamia. Tutaendelea kuongeza bajeti ya serikali, tutaendelea kununua vifaa tiba, tutaendelea kusomesha madaktari na wauguzi. Kama mlivyosikia, ambulance zinamwagika hapa, si ndio? Hizo ni kodi zenu. Tutaendelea kusimamia kila senti ya serikali kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Lakini la pili, kwa madaktari na wauguzi, niwaombe sana mkazingatie maadili yenu. Najua unapokuwa unaumwa, yani daktari ndiyo mtu wa karibu kabisa na Mungu. Kwa hiyo mnafanya kazi yenye heshima sana, na serikali na wananchi hawa wanawaheshimu sana madaktari, wanawaheshimu wauguzi. Kwa hiyo lugha zenu zikawe nzuri kuwahudumia hawa. Miaka iliyopita tumepata shida sana na pembejeo za kilimo. Watu wasio waaminifu wanaandika makorokocho huko, wanasema wamepeleka mbolea za ruzuku, kumbe wameiba. Kwa hiyo naomba kutoa tahadhari, waache kabisa. Lakini amenihakikishia jana kwamba tuna utaratibu mzuri sasa wa kuhakikisha pembejeo zinakuja kwa wakati, na jana nilimwagiza apeleke kwa waziri mkuu na kwenye ofisi yangu orodha ya pembejeo ambazo zinahitajika kwenye kila mkoa katika mikoa yetu mikuu inayozalisha chakula kingi nchini. Na waomba sana, tunapouza mahindi yetu, tunapouza mchele wetu, tunapouza maharage na mazao mengine yote, tusisahau kujiwekea akiba. Usalama wa chakula lazima uanze kwenye kaya zetu. Bado mnatumia rumbesa? Mmeacha? Mmeacha? Wale ambao bado wanatumia rumbesa marufuku, kwa sababu ni kuwaibia wakulima. Sheria zetu zinataka tutumie vipimo sahihi. Ruvuma oye! Swala la lishe, chakula kingi, lakini muhakikishe kwamba chakula mnachowapa watoto na mama zetu wajawazito kiwe na virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo matokeo yake ubongo wake unakuwa ni mdogo na uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ukimpeleka shuleni, yeye kila siku anapata F. Ukimpeleka kwenye michezo hawezi, lakini kumbe hakupata lishe bora katika kipindi hicho cha utoto wake. Ni kipindi muhimu sana kuhakikisha kwamba mtoto yule amepata chakula bora.
Na kwa jina naitwa Innocent Cassian Komba. Kwa kweli tunashukuru sana kujengewa kituo hiki hapa, kwa sababu tulikuwa tunapata tabu sana kwenda Peramiho, kwenda Mgowoma, na mimi ikiwa kama mhudumu wa afya ya msingi wa kijiji hiki, kwa kweli sasa hivi kituo hiki kimeturahisishia mambo mengi sana, na tunaomba tuzidishiwe na waganga.
Kwa jina naitwa Mwajuma Amiri Rwambana, mkazi wa Lilambo. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea kituo hiki. Kwa kweli akina mama tunashukuru sana. Mwanzo tulikuwa tunahangaika sana, akina mama walikuwa wanajifungulia pengine njiani. Kwa sasa hivi tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea kituo hiki.